Tuifanye presentation hii ili kukumbushana dalili pamoja na madhara na jinsi ya kujikinga na surua au measles kwa kimombo. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya kutoka hapa sisi wote tuliohudhuria na wengine ambao tutawapa mrejesho tutakuwa tumekumbuka na kujua hasa surua ni nini na dalili zake zikoje, ili at least tunapokutana na wagonjwa au watoto wenye tatizo hili tuweze kuwatambua kwa wepesi na kuweza kuwasaidia kabla hawajaenda kwenye complication kubwa. Kwa hiyo tutaanza na maana halisi ya surua au measles. Anasema surua huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na virusi hawa sana huwa wanaathiri mfumo wa hewa. Wenyewe measles wanasema inatoka kwenye genus inaitwa Morbillivirus, lakini kwenye familia ya Paramyxoviridae. Kwa hiyo hii ni ile wanasema ni mchanganuo wa hiki kirusi. Sasa measles kwa jina jingine wao wanaita kama rubeola, tofauti na ile rubela. Kwa hiyo kuna measles lakini pia kuna rubela. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Sasa unaweza ukavichanganya, lakini ni vitu viwili tofauti. Rubela yenyewe wanasema ni German measles. Yaani ni surua ambayo kipindi hicho mwaka 1800 na iligunduliwa kwa mara ya kwanza wapi? Ujerumani. Kwa wakawa wameipa hiyo jina kwamba ni German measles. Hii ni tofauti na measles hii ya kawaida. Kwa hata ukiangalia ule mchanganuo wake katika kingdom zile, yenyewe wanasema hii ni rubivirus, yani katika genus yake ni rubivirus, lakini familia yake inaitwa Togaviridae. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa tofauti. Familia yake ni tofauti hata na familia ya ile measles ya kawaida ambayo inaitwa rubeola kwa jina jingine. Hii German measles ndio ile tunaita rubela. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Mtu usiweze kuvichanganya, japokuwa wanasema kwenye dalili huwa kama zinaendana endana, kwa sababu na wenyewe huyu pia asilimia kubwa anaathiri mfumo wa hewa. Sasa sisi tutadili na hii measles ambayo ni rubeola, tuachane na ile measles ya Ujerumani. Kwa hiyo tutadili na hii measles ambayo kwa asilimia kubwa inapatikana huku kwetu. Sawa? Kwa kama tulivyosema ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Sasa baada ya kutambua hayo, tuende labda kwenye epidemiology. Je, ugonjwa huu unasambaa kwa kiasi gani? Madhara yake yapo kiasi gani? Ugonjwa huu kabla ya kupatikana chanjo mwaka 1964, kabla haijapatikana chanjo yake, ulikuwa ni ugonjwa hatari sana ambao ulikuwa unaua mamilioni ya watu na ilikuwa inajirudia mara kwa mara. Ndani ya miaka miwili au mitatu ulikuwa unatokea. Kwa hiyo ulikuwa unatokea kama katika mfumo kama wa majanga, yani epidemics. Sawa, kama milipuko fulani. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea ilikuwa inaua watu wengi sana, kuanzia milioni 2 kwenda juu kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani. Lakini baada ya chanjo kupatikana imekuwa inaendelea inashuka, hasa kwa nchi ambazo zimeshaendelea za wenzetu imeshuka sana. Kwa hiyo imebakia kwenye nchi ambazo bado tunaendelea kiuchumi, nchi ambazo hasa hasa zipo katika bara la Afrika na pati ya Asia. Kwa sasa hivi takwimu zinasema kila mwaka kuna takriban watu karibia 200,000 wanakufa kutokana na nini? Na measles au surua. Sawa? Watu karibia 200,000. Na hasa wanaokufa ni watoto wadogo ambao wapo chini ya miaka 5. Japokuwa pia wakubwa wapo ambao wanaweza wakaathirika, ila asilimia kubwa zaidi ya 90 ni watoto ambao wapo chini ya miaka 5. Na hii chini ya miaka 5 pia wanaoathirika zaidi ni wale ambao wapo less than, yani chini ya miaka 3 zaidi. Sawa? Kwa hiyo kuna kama classification fulani. Ukiwa chini ya miaka 3 maana yake mtoto anakuwa katika hali ambayo inakuwa ni nyepesi zaidi kuathirika na huu ugonjwa.
Sawa jamani. Kwa hiyo hiyo ndo epidemiology ya huu ugonjwa, unasambaa sana kwa namna hizo, takwimu zake zipo hivyo. Tukiingia kwenye ni mdudu gani anasababisha, tumempata tangia kwenye maana yetu kwamba ni huyu mdudu ni virus, ni kirusi, sawa, ambaye kwa vitabu vingine wao wanamuita moja kwa moja kama paramyxovirus, yani wanaichukua ile familia ile Paramyxoviridae ndo wanamweka kama jina la mdudu, sawa. Lakini kisimple unaweza ukasema ni measles virus, sawa. Kwa huyu ndo causative agent, yani mdudu ambaye anasababisha. Sasa anasababisha vipi? Ni kwamba anaambukizwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kwa sababu hii ni wanasema ni contagious, yani ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa droplets, matemate. Kwa hiyo mtu ambaye anakohoa, mtu ambaye anapiga chafya au kuongea akiwa tayari ana wale wadudu, inakuwa ni rahisi akitoa yale matemate na mtu mwingine akayachukua, inakuwa ni rahisi sana huyu mtu kufanya nini? Kupata maambukizi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kama yani maambukizo yake ni kama virusi vya corona jinsi vilivyokuwa, si ndio? Yaani mtu ile kukohoa, mtu anayepiga chafya, unaongea hapa na hapa, katika kuongea kwako unarusha mate. Kwa hiyo kama huyu mtu ana virusi au ameshaambukizwa na huu ugonjwa, maana yake inakuwa ni rahisi kumwambukiza mwenzake, sawa. Na wadudu hawa asilimia kubwa wanakaa kwenye njia ya hewa sasa, yani kwenye mdomo pamoja na pua mara nyingi. Baada ya hapo tuangalie sasa, hiyo ilikuwa ni tumeongelea hapo causative agent, lakini pia na transmission route, jinsi ambavyo huyu mdudu anaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa kuna risk factors. Kuna baadhi ya sehemu wanaongelea risk factor kwamba ukiwa na nini unakuwa katika risk ya kupata huu ugonjwa. Wanasema mtu ambaye hajachanjwa, sawa, watoto ambao hawajachanjwa wanakuwa katika risk sana ya kupata nini? Ya kupata measles au ya kupata surua. Lakini pia kuna wale ambao wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda na sehemu ambayo wanaenda unakuta ni eneo ambalo kwa asilimia kubwa wanakuwa hizi chanjo hazipo au hazijapatikana. Kwa hiyo pia wanakuwa katika riski ya kupata hawa virusi. Ila ya tatu anasema ni kuwa na upungufu wa vitamini A mwilini. Sawa, kwa watoto wetu ukiwa na upungufu wa vitamini A unakuwa katika riski pia ya kupata nini? Ya kupata measles, kwamba inapotokea ukawa karibu au ukawa karibu na mtu ambaye ana maambukizi, kwako inakuwa rahisi sana kuwapata hawa wadudu na wakakuathiri. Kwa hiyo hizi ndio risk factor tatu ambazo baadhi ya vitabu au baadhi ya sehemu wanasema kwamba kama hauna, yani ukipitia katika hivi vitu unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi kiurahisi zaidi. Tuna dalili za measles. Dalili za measles, yani baada ya mtu kupata sasa anaonyesha dalili zipi? Na wanasema kwamba measles kama measles huwa ni hatari zaidi kwenye kuambukiza siku 4 kabla ya kuonyesha dalili na siku 4 baada ya kuonekana dalili. Sawa? Siku 4 kabla dalili hazijaonekana, huyu mtu tayari alishapata labda wale virus. Kwa muda ule anakuwa hatari zaidi kwenye kuambukiza. Lakini baada pia ya kutokeza zile dalili, siku 4 mbele baada ya dalili pia anakuwa ni hatari katika kuambukiza mtu mwingine. Sasa dalili zenyewe ni zipi? Ni kama zifuatazo. Na dalili hizi anasema zinatokea kuanzia siku ya 10 mpaka 14 baada ya wewe kupata huyu kirusi. Kwa hiyo dalili hizi ni kama zifuatazo. Mtu atakuwa na homa Na homa ya hapo anasema huwa ni homa kali kuanzia 39 40 mpaka 41. Kwa hiyo huwa ni homa kali ambayo mtoto au mtu anaweza akaipata au akapresent nayo. Lakini pia anakuwa na dry cough, anakuwa na kikohozi kikavu. Sawa, anakuwa na kikohozi kikavu, lakini pia anakuwa na mafua ambayo yanakuwa yanachuruzika, running nose wanasema, mafua ya kuchuruzika. Anakuwa na vidonda pia mdomoni ambavyo vinaweza vikaenda mpaka kwenye koo. Lakini pia anakuwa na macho ambayo yamevimba na muda mwingine anabadilika anakuwa mekundu. Kwa hiyo tunasema huyu mtu anakuwa na red eyes, macho yake anakuwa yanatengeneza rangi ya uwekundu fulani. Lakini hayo hayo macho pia unaweza ukakuta muda mwingine anakuwa yanatiririka muda wote, yani anatiririka nini? Anatiririka machozi. Sawa? Lakini kingine anasema kunakuwa na kama viupele fulani huku pembeni huku mwa fizi wanaziita Koplik spot huko. Sawa? Kwa huyu mtu anaweza akapata hizo. Lakini dalili nyingine ambayo sasa huwa ndo inatuashiria tuweze kushtuka ni skin rash, yani vipele vipele vya mwili. Kwa hii ndo dalili moja ambayo ni kubwa inaweza ikatushtua kwamba tuanze kususpect kwamba huyu mtu, je, huu upele ni wa surua au ni upele wa aina nyingine. Sawa? Kwa huyu mtu atakuwa na upele kwenye mwili, na wanasema huu upele huwa unaanzia mara nyingi huwa unaanzia usoni. Sawa? Kwa hiyo unaanzia usoni, atakuwa na vipele vidogo vidogo ambavyo vinakuwa kama vinatengeneza uwekundu. Kwa mtu ambaye labda ana rangi rangi nyeupe, utaona kwa pembeni anatengeneza kama wekundu fulani. Sawa? Kwa huo upele unaanzia usoni, baadaye unakuwa unashuka. Utaanzia usoni huku nyuma ya masikio, sawa? Baadaye unakuwa unashuka unakuja kifuani, mwisho wa siku unaweza ukafika mpaka miguuni. Sawa? Kwa hiyo hizo ndo dalili kuu za measles. Kwa unapokutana na mtoto yoyote ambaye ana hizi dalili, hasa hasa kwenye upele, lazima sasa uwe makini kuanza kutafuta hizi dalili nyingine anazo, si ndio? Maana sio kila upele ni surua, hapana. Lakini ukipata huu upele ukaangalia na zile dalili nyingine, tayari unaweza ukasuspect kwamba hii ni measles. Na kuna baadhi ya vitabu au wataalamu wanasema kwamba upele jumlisha homa, si ndio? Na moja ya dalili zile ambazo tumezitaja, ama macho mekundu ambayo yanatiririka, mafua, kikohozi kikavu, hapa tuna suspect kwamba hii ni nini? Ni measles. Yaani awe na upele huu ambao tumeusema, si ndio? Alafu awe na ile homa kali, alafu tunajumlisha, yani hizi mbili kwa pamoja, alafu tujumlishe na moja yoyote katika zile nyingine ambazo zimebakia. Sawa? Tuna suspect kwamba hii ni measles. Sawa jamani? Kwa hizo ndo dalili kubwa ambazo tunaweza tukazimark na tukaziangalia kwa mtoto yoyote ambaye tunaweza tukamkuta na dalili za upele na mengineyo, ili kutambua kwamba ni mizo, ni surua au ni upele tu aina nyingine, sio surua. Hiyo ilikuwa ni dalili symptoms, lakini pia ugonjwa huu huwa wanaweza kufanyia hata saa nyingine huwa wanapeleka maabara, wanachukua samples. Japokuwa sisi kwa setting zetu huwa tuna diagnose kwa physical, kwa kumuona mtu na zile dalili ambazo anakuwa anaonyesha, lakini pia mama amekwambia. Sasa ugonjwa huu pia una madhara tofauti tofauti, yani complication. Complication nyingi za ugonjwa huu kama tulivyosema zinaathiri mfumo wa hewa. Kwa hiyo zifuatazo ni complication ambazo mtu anaweza akazipata au mtoto anaweza akapata tunasema ear infection, maambukizi kwenye masikio, sawa, sana sana wanaziita otitis media. Lakini pia anaweza akapata pneumonia, sawa. Huyu mtu pia anaweza akapata, kuna kitu kinaitwa encephalitis ambao ni uvimbe katika sehemu ya ubongo, sawa. Kingine anaweza akapata wanaita bronchitis au laryngitis ambao wanaita kama croup, Yaani mtu anaathirika kwenye zile bronchioles ambazo zinaenda kwenye mapafu. Lakini pia anaweza akapata complication ya diarrhea pamoja na vomiting. Kwa mama wajawazito ambao pia anaweza akawa wamepata tatizo hili, wanasema wanaweza akasababisha huyu mtu akazaa premature au akazaa mtoto ambaye ana uzito mdogo, yaani akazaa mtoto ambaye hajatimia, njiti, japokuwa siku hizi wanasema tusitumie hilo neno, mtoto ambaye hajatimia, yani zile siku zake, au mtoto akazaliwa ametimia miezi 9 lakini akawa na uzito mdogo tofauti na inavyotegemewa. Sawa. Kwa hiyo hizi zote ni complication au ni madhara ya measles. Na inapofikia kwenye madhara kama haya, ndo pale ambapo sasa unaona mtoto au huyu mtu anaenda analazwa, yani anapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini mtu ukimuwahi akiwa na dalili za kawaida, basi anaweza akatibiwa na akarudi nyumbani. Sawa. Kwa hiyo inapotokea sasa complication kama hizo, mtu ana severe pneumonia, si ndio, ana hizo otitis media, ana diarrhea, amecomplicate mpaka kwenye upungufu wa maji mwilini, dehydration. Sasa huyu mtu ndo ile sasa tunamchukua tunampeleka hospitali kwa ajili ya kumlaza na kuwa naye karibu kwa ajili ya kumpatia matibabu. Kwa sasa sisi kama wahudumu wa afya inatakiwa hizi kesi tuziwahi mapema ili hospitali kama hospitali zisiwe nyingi. Sawa. Kwa hiyo tukiziwahi mapema kuna uwezo wa kuzitibu na zikaponea tu nyumbani. Lakini pia studies zinasema kwamba measles mtu anaweza akaipata na bado ikapona bila matibabu. Sasa inategemea na immunity ya mtu, kwa sababu immunity ndo ya kupambana na wale virusi. Sawa? Kwa hiyo ni self limit pia, anaweza akaipata mtu lakini akapona bila matibabu. Lakini inapofikia hatua ambayo ameanza sasa immunity imezidiwa, ndo pale tunaanza kumpatia matibabu. Na matibabu yetu hasa kama tunavyofahamu, virusi vyenyewe havina dawa. Kwa hiyo tunatibu zile dalili. Sawa? Tunatibu dalili. Kwa hiyo kama mtu ana fever tutamtibu, tutampatia paracetamol, anti-pain, antipyretics yoyote kwa ajili ya kushusha ile fever isimletee complication nyingine kama ya madegedege hizo, si ndio? Kwa hiyo tutashusha fever. Kama mtu ameenda kwenye kuharisha, tutatreat diarrhea ili asiende kwenye upungufu wa maji. Sawa, kama mtu ana pneumonia tutatreat pneumonia. Kwa hiyo tunatreat zile complication au zile dalili ambazo huyu mtu anakuwa anaonyesha. Vipele hivyo vya kuwasha atapatiwa kama ni calamine nini, at least kupunguza ule mwasho ambao anakuwa nao, si ndio? Kwa hiyo tunatibu zile dalili ambazo mtu anazionyesha, lakini mwisho wa siku virusi havina dawa na ni self limit, kwamba mwisho wa siku vyenyewe vitafanya nini? Vitaishia. Sawa. Kwa hiyo hayo ndo matibabu ya surua. Sasa kuna jinsi ya kujikinga ili mtu asipate surua. Sawa? Jinsi ya kujikinga ili mtu asipate surua. Ukingaji wa surua ni kupitia chanjo pekee.
Ndio maana kuna chanjo za measles wanasema. Na kwa ukanda wetu actually ni worldwide kwamba mtu anapewa chanjo hii mara mbili katika maisha yake. Atapewa akiwa na miezi 9, japokuwa kuna sehemu ya maeneo au nchi pia wanatoa kuanzia miezi 11 mpaka 12. Lakini kwa nchi yetu tunatoa mtoto akiwa na miezi 9, alafu ya pili atapata akiwa na mwaka na nusu. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi wanatoa mtoto akitimiza miezi 11 mpaka 12, na baadaye pia kwenye hiyo mwezi na nusu kwenda mpaka miaka 2. Mwaka na nusu kwenda mpaka miaka 2. Kwa hiyo still bado tunakuwa pale pale kwamba huyu mtoto lazima apate chanjo mbili, sawa, ili kuimarisha kinga yake ya mwili hata atakapokuwa exposed kwenye hao virusi wasiweze kumwathiri. Sawa. Kwa hiyo ni jukumu letu kutoa elimu hiyo kwamba chanjo moja peke yake inaweza isiwe inatosha. Watoto warudishwe kwa ajili ya kupata ile chanjo ya pili ambayo ni ya mwaka na nusu. Na mara nyingi sana huwa tunamisi hapo, kwa sababu tunaona kama watoto wamekuwa hawana tena haja ya kwenda kliniki kupata chanjo, lakini bado stili ni muhimu. Sawa. Kwa hiyo ndio njia pekee ambayo tunaweza tuka prevent measles. Njia nyingine ambayo tunaweza tuka prevent labda baada ya mtu kupata asimwambukize mwenzake ni kumfanyia isolation, hasa kwenye hospitali labda sehemu ambayo amelazwa, si ndio? Kwa hiyo tukipata kesi mfano kama pale MSF, maana tuna uhakika kwamba zile kesi ambazo zipo suspected zimegundulika hawajawekwa wodi moja na watoto wengine, maanake wao wanakuwa wametengewa wodi nyingine. Kwa hiyo pia inakuwa ni moja ya njia ya kuprevent watoto wengine wasifanye nini, wasipate maambukizi ya surua. Lakini hata wale ambao tunawatibu hawajaenda kwenye complication, tumewatibu wameenda nyumbani, tunakuwa pia tunawaelekeza familia kama familia kwamba wawe wa kidogo wanaweka mbalimbali na watoto wengine, si ndio? Kwa hiyo pia inaweza kawa moja ya njia ambayo unaweza ukamlinda mtoto asipate maambukizi kutoka kwa yule ambaye anaumwa. Kwa hiyo njia pekee ni kwenye chanjo. Kwa hiyo tujitahidi, ambao tuna watoto wadogo hawajapata chanjo, RCH walishatoa matangazo. Kwa hiyo yote ambaye hakupata chanjo Na nusu ya measles na bado yupo chini ya miaka 5, bado still anaruhusiwa akaja aje apate chanjo ili aendelee kufanya nini, kuboost ile immunity yake. Kwa hiyo kwa machache hayo niishie hapo.